Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Tukaendelea na hii risala fupi النافعة بإذن الله الكريم يا الإمام المجدد شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى وغفر له. Tuko katika maana taghut, yani kitabu maana taghut, ndio katika risala, katika miongoni mwa risala zake tunaofanya au kuisoma. Maana taghut tumeelezea kwa nyuma na tukafikia mpaka katika taghut watatu jana, athalith, na leo tunaondokea na arabi, taghuti wa nne, alladhi yad'i ilma alghaib min dunillah, yule ambaye mwenye kudai ilmu ya siri ya mambo yenye kufikicha, yenye kujificha ambayo hayajui isipokuwa Allah. Huyu mwenye kudai elimu ya siri min dunillah, kinyume cha Allah, pia anaingia katika mataghuti. Maana yake ni katika makuhani, waganga wenye kudai mambo ambayo ni yenye kujificha, ni siri kwa wanadamu, hayajui isipokuwa Allah, na wao wanadai kuwa wanafahamu. Huyo anaingia katika taghut. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili kwa lake Allah alikuwa ametukuka pale aliposema alimul ghaib fala yudhhiru ala ghaibihi ahada. Alimul ghaib, Allah ndiyo mjuzi wa mambo ya siri. Fala yudhhiru ala ghaibihi, Allah haidhihirishi siri yake ahadan, kwa yoyote, illa man irtada, isipokuwa yule atakayemridhia, min rasulin, katika mitume. Fa innahu, hakika yeye pia, yasluku min baini yadayhi, Allah hupeleka mbele yake, wa min khalfihi, na nyuma yake, rasadan, walinzi. Hata kama atapewa mambo hayo yaliyofichikana, lakini atapelekewa mambo ya siri, atapelekewa yani walinzi kuhusiana na ile siri ambayo aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hawa ni haulai humul kuhan, hawa ni makuhani. Fahumu tawaghit, pia wao ni katika mataghut. Wala haifai mtu kufanya kuenda kwao na kutaka ushauri kwao au kutafuta vitu vilivyopotea kwao, bali imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, man ata kahina, yoyote atakayemwendea kuhani, mganga, fasaddaqahu bima yaqul, akamsadikisha yale ambayo anayasema, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, kwa hakika huyu amekufuru kile kilichoteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni riwaya, huyu ameenda na amemsadikisha, na hawa ndio wingi. Imekuja riwaya nyingine ikawa hajamsadikisha, ameenda tu, fa innahu la tuqbalu lahu salatun 40 yawman, ikawa ameenda mujarrad ya kwenda tu kwa mganga, lakini ameenda kumuuliza hakumsadikisha, basi huyu sala yake siku 40 haitokubaliwa. Vipi mtu akafariki katika siku hizo 40? Kadhalika pia atakiwa asali na sala yake haikubaliwi pia ndani ya siku 40 haikubaliwi sala yake. Hatari sana.
Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala haidhihirishi siri yake illa man irtada min rasul, isipokuwa kwa yule aliyemridhia katika mitume. Na hapa sawaun kana rasulan min almalaika, sawa sawa yule mjumbe awe katika malaika au min albashar, au awe katika wanadamu, kwa sababu muda mwingine Allah humfahamisha katika mitume siri katika mambo yaliyojificha katika kitu katika ghaib kwa maslahi ya waja wake, sawa, limasalih, anafanya hivyo kwa maslahi, anampa muujiza yule mtume kwa ajili ya kufikisha ujumbe. Lakini hata hivyo humpelekea walinzi wasije ukachukuliwa ule ujumbe na wengine. Kwa hiyo makuhani waingia katika nini? Katika tawaghit, katika mataghut. Waqala ta'ala, na akasema Allah alikuwa ametukuka, wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu. Wa indahu, na kwake yeye tu Allah subhanahu wa ta'ala, mafatihul ghaib, ndio kuna funguo za mambo ya siri. La ya'lamuha, hazijui funguo hizo za mambo yaliyofichikana, mambo ya siri, illa hu, isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Sikudanganye mtu. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, na Allah anayajua yale ambayo yamo katika bara, nchi kavu, wal bahr, na baharini, yote anajua. Wama tasqutu min waraqatin, wala halidondoki jani lolote, illa ya'lamuha, isipokuwa Allah analijua jani lile kabla ya kudondoka na kudondoka kwake na limedondokea wapi, lolote lile dunia nzima. Wala habatin, wala hakuna punje yoyote, fi dhulumati al-ardi, katika viza vya ardhini, wala ratbin, wala hakuna kitu cha unyevunyevu, wala yabis, wala kitu kikavu, illa fi kitabin mubin, isipokuwa vote hivyo viko katika kitabu kilichoweka wazi ambao ni Lauhul Mahfuz. Allah subhanahu wa ta'ala ana ilmu ya mambo yaliyofichikana na alijua vote kabla hata kuviumba, kisha akaviandika vitu hivi katika Lauhul Mahfuz. Kwa elimu yake Allah ni shamil, ni yenye kuenea, likulli shay wa ahata biha, kisha Allah vote amevizunguka kwa elimu yake, kisha akaviandika katika Lauhul Mahfuz. Kwa hiyo hakuna yeyote mwenye kujua mambo ya siri isipokuwa yeye. Kwa makuhani waganga wanadai tu, na wote wale waingia katika nini? Tawaghit, katika mataghut. Wala haifai Muislamu kunyanyua mguu wake kuelekea mfano wa watu kama hawa. Kadhalika waingia wale watu wa mazingaombe, sio kiini macho, sijui mtu amechukua kisu akitia huko sio akitoa. Kwanza haifai kuangalia mambo kama haya, amefahamu? Na watu kama wale ukitaka kwa yani ule mambo yao yaanguke, ukifika pale ukisoma Ayatul Kursi, ukasoma na Suratul Ikhlas, na Suratul Falaq na Suratul Nas, basi utakuta ule uchawi wao fanya nini? Haufanyiki. Wataangalia pale, hapa tayari kuna mtu hapa kashatuchezea. Wataangalia nani hapo, ustadhi ustadhi. Wakikuona kwamba ondoka wewe, ushafahamu? Hebu ondoka wewe, utuharibia kazi zetu, kwa sababu ni vitu ambavyo haviwezekani kufanyika mbele ya adhkar, ukafanya adhkari za Allah subhanahu wa ta'ala. Alkhamis, taghut wa tano, alladhi yu'badu min dunillah, yule anayeabudiwa kinyume cha Allah, wa huwa radhin bil ibada, na hali ya kuwa yeye ni mwenye kuridhia ile ibada. Alladhi yu'badu min dunillah, yule mwenye kuabudiwa kinyume cha Allah, Wa huwa radhin bil ibada, na yeye hali ya kuwa ni mwenye kuridhia ibada. Hii ndio qaid, yani ndio kifungu, yani ndio pingu madhubuti, kidhibiti maalumu ni kuwa yule mtu aridhie na ile ibada. Fa huwa radhin bil ibada. Amma alladhi yu'badu min dunillah, ama ambaye anaabudiwa kinyume cha Allah, wa huwa ghairu radhin, na hali ya kuwa si mwenye kuridhia. Haya ni maelezo. Fahadha la yusamma taghutan, huyu haitwi taghut. Kwa hapa anatoka nani? Yakhruju bidhalika almalaika, malaika wanatoka. Kuna watu wanaabudu malaika, malaika hawako radhi. Kadhalika wal anbiya, kuna watu wanaabudu mitume akiwemo Isa alayhi salam. Wasalihun, kuna watu wanaabudu watu wema akiwemo nani? Abdul Qadir Jilani. Kuna watu wanaabudu Uzair, kadhalika ni nabii. Wa awliya Allah, kadhalika wanaabudu vipenzi vya Allah, lakini hawako radhi wale. Kwa la yadkhuluna fi tawaghit, wale hawaingii katika matawaghut kwa sababu hawaridhii lile jambo, bali wao walikuwa wakikataza sasa katika uhai wao, fi hayatihi. Lakini limetokea jambo hili, hasala hadha ba'da mautihi, lilitokea baada ya kufariki kwao. Kwa hawa hawaingii katika nini? Katika mataghut. Isa alayhi salam, kadhalika Abdul Qadir Jilani kama anavyomwabudu, kadhalika Hussein kama anavyomwabudu Mashia, qatalahumullah, wote hawaingii katika mataghut. Ama yule ambaye aliweka misingi madhubuti ili baada ya kufariki kwake aabudiwe, huyu aingia katika taghut. Mtu bwana, mimi nikifariki sijui niwekeni huko huko, ni mbele ya kibla huko, kaburi langu tena mulitie tiles, mulijengee na kibanda, mfagie, kadhalika muje pale muombe, mimi nitakuwa niko karibu na Allah, maombi yenu nitapeleka. Yani atengeza mazingira. Huyo ingia katika mataghut kwa sababu ilikuwa tayari anaridhia ile ibada. Wadalilu qawluhu ta'ala, dalili kauli ya Allah alikuwa ametukuka pale aliposema, waman yaqul minhum, na yoyote atakayesema miongoni mwao, inni ilahun, kuwa hakika yangu mimi ni Mungu mwabudiwa, min dunihi, kinyume cha Allah, fadhalika najzihi jahannama, hakika basi huyo tutamlipa malipo yake moto wa jahannam. Kadhalika najzi dhalimin, hivyo hivyo basi ndiyo tunavyowalipa madhalimu, watu waovu. Wa'lam, natambua anna al-insana, kuwa hakika mwanadamu, la yasiru mu'minan, hawezi kuwa mu'min billahi, kumwamini Allah aliyekuwa ametukuka, illa bilkufri bitaghut, isipokuwa kwa kumkufuru taghuti na kumkanusha taghut. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka pale aliposema, la ikraha fi ddin, hakuna kutezana nguvu katika dini. Na ina maana nyingi, kuna akwali nyingi za almufassirin, wanachuoni waliotafsiri Qur'an. Haina maana kwa watu wako ahrar, wako huru, mtu akitaka ataslimu, akitaka ataingia kwenye Uislamu, akitaka atakuwa kafiri, akitaka atakuwa nasara. La, haina maana hiyo aya hii, ina maana nyingi zaidi ya hiyo, ala haina maana hiyo. Qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy, Allah anasema kwa hakika imebainika, iko wazi, ar-rushd uongofu, min al-ghayy, kutokana na upotevu. Faman yakfur bit-taghut, kwanza kabisa yoyote atakayemkufuru taghut, hii ndio kukanusha, an-nafyu ndio maana an-nafi ya la ilaha illa Allah, ndio maana ya kukanusha katika la ilaha illa Allah. Kwa la ilaha ndio hii, wa yu'min billah, na akamwamini Allah, illa Allah, hii ndio maana al-ithbat, ndio maana ya kuthibitisha. Atakayefanya hivyo faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa, kwa hakika huyu ameshikamana na kamba madhubuti. Ina maana nyingi al-urwati al-wuthqa, sema kamba madhubuti ndio la ilaha illa Allah, na tafsiri nyingine. La infisama laha, kamba hiyo haikatiki. Wallahu sami'un alim, Allah ni mwingi wa kusikia na ni mjuzi mno. Ar-rushdu, anasema rushdi dinu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kadhalika na manabii wote waliotangulia. Walghayyu, na ghayy upotevu, dinu Abi Jahl, Ni dini ya Abu Jahl na waovu wote waliotangulia. Wal urwatu alwuthqa, na urwatu alwuthqa maana yake shahadatu an la ilaha illa Allah, ni shahada ya kuwa kushuhudia kuwa hakuna mola anayeabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wa hiya mutadhamminatun, na hii shahada ni yenye kufungamana, ni yenye kukusanya. Za kusema mutadhamminatun ni yenye kukusanya, ni yenye kufungamana, linnafi wal ithbat, ni yenye kukusanya kukanusha na kuthibitisha. Maana yake hii la ilaha illa Allah imekusanya na ni yenye kuwa na nguzo mbili. Nguzo ya kwanza, maana yake kalima ya la ilaha illa Allah laha ruknan, ina nguzo mbili. Nguzo ya kwanza an-nafi, ni kukanusha, ambayo la ilaha. Nguzo nyingine ni al-ithbat, kuthibitisha illa Allah. Tamfi jamia anwa'i al-ibadati, ila ilaha illa Allah inakanusha aina zote, sampuli zote za ibada an ghairi llahi ta'ala, zinazoabudiwa kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Watuthbitu, na hii la ilaha illa Allah inathibitisha jamia anwa'i ibadati, aina zote za ibada, kulliha lillahi, zote ni kwa ajili ya Allah wahdahu, peke yake, la sharika lahu, hali ya kuwa hana mshirika Allah huyo. Imefahamika? Naam. Na hapo ndio mwisho wa risala. Wallahu a'lam wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.